Kisha akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya 14 anasema qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu, kwa hakika amefaulu, hakika amenadi saada man tazakka, yule ambaye amejitaharisha. Man tazakka kwa maana man tatahara, yule aliyejitaharisha, anayetaka falah, anayetaka ufaulu, anayetaka anadi saada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, basi ni wajibu wake ajitaharishe. Allah anasema qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu, amenadi saada man tazakka, yule aliyejitaharisha mina shirk, kutokamana na ushirikina, akamwamini Allah peke yake na akafanya kazi juu ya sharia zake. Qad aflaha man tazakka, ay faqad faza man tahara nafsahu min al-akhlaq as-sayyi'ah, amefaulu yule ambaye ataitaharisha nafsi yake kutokamana na tabia mbaya kama vile shirk na bid'a na tabia zilizokuwa zamchukiza Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu man tazakka, yule ambaye atajitakasa, ayatazakka awala min ashirk, ajitakasa kutokamana na ushirikina, binisbati limuamalati llah, katika upande wa kutaamaliana na Mola wake, ajitaharishe, ajitakase kutokamana na ushirikina katika upande wa kutaamaliana na Mola wake, amwabudu Mola wake mukhlisan lahu din, hali ya kuwa anamtakasia dini, hafanyi riaa wala hafanyi mambo ili asikie watu wakimsifia, wala yatlubu jaha wala hataki jaha wala riasa wala uongozi, bima yataabadu bihi Allah, kwa yale ambayo kwamba anamwabudu Mola wake kwayo, anamwabudu mukhlisan lahu din, anataka kwenda kuona siku ya kiyama uso wake, anataka aende akapate ad-darul akhirah, nyumba ya akhira ambayo ni pepo, darun naim, nyumba ya starehe aliyowaandalia Allah wale ambao watazitakaza nafsi zao kutokamana na ushirikina. Kadhalika qad aflaha man tazakka, wanasema ulama tazakka biittiba'i rasul, amejitakasa yule mwenye kujitakasa katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo la yabtadi'u fi shari'atihi, hafanyi bid'a katika sharia yake, la bilqalil wala bilkathir, si kwa uchache, kwa maana kwamba kafanya bid'a ndogo tu au kwa wingi, si kwa uchache wala kwa wingi, si kwa itikadi wala katika matendo, si katika matendo wala katika maneno, hakufanya bid'a, bali akapita alipopita mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Qad aflaha man tazakka. Kisha anasema subhanahu wa ta'ala, wa dhakara isma rabbih fasalla, wa dhakara isma rabbih fasalla, na akalitaja jina la Mola wake. Wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake, bilisanihi, kwa ulimi wake. Fasalla, akasali sala tano. Fasalla ay as-salawat al-khams, akasali sala tano. Hiyo ni tafsiri ya baadhi ya ahli ilm. Na wako waliosema wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake kwa kumwabudu. Fasalla, na akasali. Wanasema maana yake huingia kila dhikri ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, huingia katika dhikri Allah, huingia katika dhikri ismillah, kulitaja jina la Allah, alwudu, huingia udhu. Wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake udhu, kwa sababu katika udhu tunasema bismillah bismillah, kisha ndipo tunaendelea kushika udhu. Kwa hiyo unaingia udhu, na udhu huingia katika dhikri ismillah. Kadhalika kwa sababu mwanadamu la yatawadda illa imtithalan li amri Allah, isipokuwa anatawaza kwa kutekeleza amri ya Allah. Na la pili kwamba mwanadamu anapotawadha, idha ibtada wudu'ahu, anapoanza kushika kwake udhu, anasema bismillah bismillah. Kwa hiyo huingia yote haya, wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake. Wa idha intaha, na anapomaliza kutawadha, qala, husema mwanadamu muislam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Yote haya wanaingia kwenye wadhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake. Fasalla, akasali, fasalla, akasali. Lakini kabla ya hayo pia wanasema ulama, wadhakara isma rabbih, akalitaja jina la Mola wake. Na miongoni mwa kulitaja jina la Allah ni khutba ya salatu aljumaa, kwani khutba ya aljumaa ni katika dhikrillah, ni katika dhikrillah, kumdhukuru na kumtaja Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', enyi wale ambao mmeamini, Idha nudiya lisalati min yawmi aljumaa, pindi itakaponadiwa swala kwa ajili ya siku ya aljumaa, itakaponadiwa swala kwa ajili ya siku ya aljumaa, fas'au ila dhikrillah, harakeni harakeni kuiendea dhikri ya Allah, wadharul bay', na acheni kuuza na kununua. Wa ala hadha, na juu ya msingi wa maneno haya kauli yake Allah, wa dhakara isma rabbih, na akalitaja na akalidhukuru jina la Mola wake. Wanasema ulama, yani kukusudiwa pia hapa khatibu wa aljumaa, siku ya aljumaa, yale anayosema pale, innal hamdalillah nahmaduhu, enyi watu waja wa Allah, amesema bwana mtume, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu, yote haya yanaingia katika kulidhukuru jina la Allah. Wa dhakara isma rabbih ni maneno ya khatibu juu ya mimbari siku ya aljumaa. Wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake kwa maana ya khutba ya aljumaa. Fasalla, kisha akasali, ay salatu aljumaa. Hayo pia anasema na wafasiri wa Qur'an. Lakini aya hii inaingia yote, inaingia katika yote, kila salawat, sala zote zimeingia na kila dhikri zimeingia. Kwa hiyo huingia dhikri za sala ya Eid, wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake pale aliposema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Fasalla, kisha akasali salatu al-Eid. Wa dhakara isma rabbih, akalitaja jina la Mola wake wakati wa udhu, akasema bismillah, kisha akachukua udhu. Fasalla, kisha akasali salatu adh-dhuhr au salatu al-asr. Wa dhakara isma rabbih, akalitaja jina la Mola wake katika khutbatu Eid, katika khutba ya aljumaa. Fasalla, kisha akasali salatu aljumaa. Yote yanaingia, wanasema ulama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawageukia waja wake bil-idrab, akasema subhanahu wa ta'ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnaipa kipaumbele, bali nyinyi mnayapa kipaumbele maisha ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, والمراد بإيثار الحياة الدنيا هو الرضا بها والاطمئنان إليها والإعراض عن الآخرة بالكلية. هاي وما يسمى مفسرون. أنا سمع الله سبحانه وتعالى بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل nyinyi mnayapa kipaumbele maisha ya dunia. Ni vipi kuyapa kipaumbele maisha ya dunia? Wanasema wafasiri wa Qur'an, huwa ridha biha, ni kule kuyaridhia maisha ya dunia, wal-itmi'nanu ilaiha, na kutulizana juu yake, wal-i'radu 'anil akhirah, na kuipuuzia akhira bilkulliya, moja kwa moja. Anayekuwa na haya huyo ndiye ameingia katika makamio makali yaliyokuja katika aya hii, kwamba huyo anayapa kipaumbele zaidi maisha ya kilimwengu ambayo si lolote si chochote. Allah anasema juu ya maisha haya na starehe zake fupi, anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale yenu ya kilimwengu yanakwisha na yale yaliyopo kwa Allah yanabakia. Lima tu'thiruna, anasema subhanahu wa ta'ala, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali walidunya ma ana wa dunya illa karakib istadalla tahta shajara thumma raha fatarakahu, mfano wangu na dunia ni sawasawa na mtu msafiri aliyeona kivuli cha mti akajibwaga kupumzika tu hapo, kisha akainuka akaendelea na safari yake. Kwa hiyo Muislamu na dunia mfano wake ni huu, kwamba ni sawasawa na tarakibin, sawasawa na msafiri istadalla tahta shajaratin, aliyetafuta kivuli akajipumzisha chini ya kivuli cha mti. Kivuli cha mti ndiyo dunia, na wewe mwanadamu ni yule aliyejitafutia kivuli hicho kupumzika, msafiri huyu, kisha baada ya muda mfupi anapanda kipando chake anaendelea na safari yake. Hii ndiyo mathal au huu ndio mfano aliotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mfano aliotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya, kuwa hapa duniani, kuwa wewe hapa duniani, kun fi dunya, kuwa wewe hapa duniani, kaannaka gharib, kana kwamba wewe ni mgeni, kana kwamba wewe ni mgeni, wapita njia, huna makazi hapa. Au abiru sabil, bali kuwa ni mpita njia, bali kuwa ni mpita njia. Haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ole wako uone kwamba hapa umeshafika, ole wako uone kwamba duniani umeshafika, hivyo unafanya kwa ajili ya dunia yako, huwahi katika akhira, wala hudiriki kwa ajili ya akhira yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amewakemea makemeo makali wale ambao kwamba wanaichukulia hii dunia kwamba ndiyo makazi yao ya kudumu, kiasi kwamba hawafanyi yale ambayo yatawanufaisha akhira.
Akasema alayhi salatu wassalam, man ja'ala ad-dunya hamma farraqa Allahu alayhi shamla waja'ala faqrahu baina aynayhi wa lam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Yeyote yule ambaye ataijalia hii dunia kuwa ndiyo hamu yake kubwa, kuwa ndiyo mambo yake na kilele chake ni dunia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, farraqa Allahu alayhi shamla, Allah tabarak wa taala ataparaganyisha mambo yake, waja'ala faqrahu baina aynayhi, na ataweka ufakiri wake mbele ya macho yake. Adhabu anaadhibiwa, anawekewa ufakiri mbele ya macho, kwamba yeye anaona kwamba muda wote anafilisika, hivyo aendelee kutakarika, aende huku na kule, aende huku na kule, anatakarika kwa kuwa anauona ufakiri uko mbele ya macho yake. Na hii ni adhabu amewekewa na Allah tabarak wa taala. Ja'ala faqrahu baina aynayhi, amewekewa ufakiri wake mbele ya macho yake. Alafu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam ta'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, haitomjia katika dunia ila chache tu aliyoandikiwa. Achakarike bara na pwani, magharibi na mashariki, lakini hatopata ila alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Na amechakarika sana pale alipoijalia dunia ndiyo kilele cha starehe zake, ndiyo kilele cha maisha yake, ndiyo kilele cha mtazamo wake, ndiyo kilele cha juhudi zake. Dini hana mpango nayo, sala hana mpango nayo, kusoma dini hana mpango nako. Yeye ni dunia na dunia na yeye. Masubuhi hawahi adiriki, akitoka ameikimbilia dunia, akirudi akikaa anaiwaza, akilala anaiota dunia. Dini na akhera hana habari nayo, ataadhibiwa na hayo. Bali tuuthiruna alhayata dunya. Lakini angalia yule ambaye kwamba yeye anatazama akhera, anaijalia dunia hii kwamba ndio mahala ambapo naishi, nitahitaji kula, nitahitaji kuvaa, lakini hamu yake ni akhera na nguvu zake anazipeleka akhera. Anasemaje Bwana Mtume alipokuwa akimzungumzia huyu? Anasema alayhi salatu wassalam, waman ja'ala al-akhirata niyatahu, na yeyote ambaye ataijalia akhera ndiyo nia yake, ndiyo makusudio yake, ndiyo ndoto yake, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamaa Allahu alayhi shamlahu, Allah tabaraka wa taala atamkusanyishia, atayakusanya, atayajumuisha mambo yake, yatakuwa pamoja, hataparaganyisha yamshughulishe, la, mambo yake yatakuwa ameyajumuisha Allah, anayafanya kwa wasaa. Jamaa Allahu alayhi shamlahu waja'ala ghinahu fi qalbihi, na ataweka utajiri wake katika moyo wake, atampa utajiri wa moyo. Utajiri wa moyo ni kukinai, kukinai. Unajitahidi, unatafuta asbab, unatafuta riziki, lakini wakati wa sala ukifika unaiambia nafsi yako, huu ni wakati wa sala, acha nikamwabudu Rabbul Alamin, acha nikamwabudu Rabbul Alamin. Kwa kuwa Allah ameweka utajiri katika moyo wako, utajiri wa kukinai kwamba kwa hiki nilichokipata sasa kisiendelee kunishughulisha mpaka nikapitwa na wakati wa sala, mpaka nikapitwa na wakati wa darasa. Kwa kuwa huyu amepewa utajiri wa moyo. Utajiri wa moyo ni qanaa, kukinai. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, waja'ala ghinahu fi qalbihi, na ataujalia Allah utajiri wake kwamba unapatikana katika moyo wake. Kisha akasema, na kwa kuwa huyu hakushughulishwa na dunia, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, na itamjia dunia huyu mtu hata kama dunia haitaki, itamwendea yenyewe. Kwa nini? Kwa kuwa yeye ameitaka akhera. Alipoipuuzia dunia, Allah anamletea dunia hata kama dunia haitaki. Na inapomjia dunia mtu huyu ambaye hamu yake ni akhira, hamu yake ni dini, hamu yake ni Allah, hamu yake ni Rasulullah, hamu yake ni al-khuluq. Alafu inakuwaje sasa dunia inamfuata yenyewe? Wanasema ulama, inapomfuata yenyewe anakuwa na khiari, hakuitaka yeye kwanza, imemjia tu yenyewe. Kwa hiyo anakuwa na khiari, anachagua kwamba biashara hii ndani yake kuna riba, ondosha biashara hii bwana, sisi hatufanyi hizi biashara, hii haramu. Inaondoka, imemjia yenyewe. Anajiliwa na kadha wa kadha wa kadha, anachukua tochi yake ya Qur'ani anamulika, biashara hii ndani yake kuna udanganyifu, kuna algharar, hapana hapana, mimi sifanyi biashara hizi, sifanyi biashara hizi. Hii bwana kuna ndani yake kuna utapeli, ametapeliwa mtu hii biashara hii, hapana. Bwana kuna kazi kadha kadha kadha, lakini unachelewa kutoka, lazima utoke saa 8 kasoro utoke. Saa 8 ndio kasoro nitoke, siruhusiwi kutoka kwa ajili ya salatu dhuhur. Unajua pale kwenye taratibu za kazi hilo haliruhusiwi, lakini nimepewa fursa saa 8 kasoro. Saa 8 kasoro kweli dhuhuri ipo, lakini jamaa nimetoka imenipita jamaa. Kazi hiyo bwana mimi sitaki. Kila kazi ambayo itanitoa katika ibada sitaki. Imemjia dunia hata kama haitaki anaichagua yeye mwenyewe kwamba hii naitaka, hii sitaki. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima. Wakati gani imemjia dunia katika mazingira haya?
Pale alipokuwa haipapatikii dunia, bali yeye nia yake, hamu yake, kilele chake anatazama akhira. Alipokuwa akiyafanya hayo, Allah atampa akhira na atampa dunia. Lakini yule ambaye kwamba akaitaka dunia hataipata dunia ila kwa kiasi alichoandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Atakarike tani yake, atoke na jasho mpaka ya meno, lakini muda wa kuwa chaguo lake lilikuwa ni duni, basi anaadhibiwa na adhabu hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamiana vizuri. Allah anasema kwenye Qur'an, man arada al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Yeyote anayetaka dunia, yeyote anayetaka dunia, hawahi kwenye mambo ya akhera, hana ibada, hana ya alfajiri, hana ya dhuhuri, hana witri ya usiku, hana kukaa darasani akasikiliza Qur'ani au akasikiliza hadithi za Mtume au akasikiliza fiqh za wanawazuoni, hana wakati huo, ni Muislamu tu kwamba anaitwa Abdullah. Anasema subhanahu, anayetaka dunia hiyo ikamshughulisha, ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka sisi kumpa. Lakini anasemaje? Ma nashau, tutampa tuyatakayo sisi. Huenda huyo ameachana na kusoma dini, ameachana na swala, ameachana na kadha, anajiambia kwamba atapata kadha wa kadha akifanya bidii, lakini Allah anasema tutampa tukitakacho, huenda kisiwe kile kitakacho yeye. Tena anasema subhana, liman nuridu, kwa tumtakae. Kwa hiyo huenda huyo aliyechakarika akaacha swala akaacha kadha, asiwe katika waliotakiwa na Allah, sababu Allah anasema tutampa tukitakacho na tunampa tumtakae. Wangapi wanatoka kwenda kutafuta riziki kisha kurudi kila mmoja na vile alivyojaliwa na Allah. Yule akarudi ni sifuri katika mikono miwili, yule akarudi sifuri katika mkono mmoja, yule akarudi Allah akamjalia huku na huku, kwa kuwa ni katika waliotakiwa na Allah. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda kwa matakwa na matashi yake. Liman nurid, na kwa kuwa huyu ametaka dunia, nia yake ilikuwa ni mbaya, ameachana na dini, ameachana na akhera. Allah anasemaje mwisho wa aya hii? Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha huyo tutamjalia mwisho wake uwe ni moto wa jahannamu, aende au uingie madhmuma, hali ya kuwa ni mwenye kuzungumzwa vibaya, madhura, akisukumwa huku na kule. Hawa watu wa motoni pia watakuwa wanamsukuma, wewe jitu baya bwana, nini wewe ulikuwa unataka dunia, hutaki akhera, umemsahau Mola wako, kufanya kadha. Atatupa na watu wa motoni pia watamsukumilia mbali, madhura. Waman arada al-akhirata, na yeyote anayetaka akhera, anamtaka Allah, anataka aljanna, anataka radhi za Allah. Allahumma ridhaka wal janna, ewe Allah radhi zako na pepo yako ndiyo tunaitafuta, ridhaka wal janna. Waman arada al-akhirah, na anayetaka akhera, wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia amali zake, sio kama amekaa anaitaka anaitamani tu, hafanya amali, inshallah mimi nitaingia peponi, inshallah inshallah Allah akatumiza peponi. Wasali? Hapana. Wafunga? Hapana. Wasoma Qur'an? Hapana. Wataka nini? Wataka pepo. Pepo ya nini hiyo? Ya mabox. Pepo ya mabox. Kama pepo ya Allah, Mtume anasema eleweni kwamba sil'at Allahi ghalia, bidhaa ya Allah iko ghali. Labda pepo ya udongo, lakini pepo kama ni ya Allah, eleweni Mtume anasema ala inna sil'at Allahi ghalia, eleweni kwamba bidhaa ya Allah anayoiuza yauzwa ghali. Ni swala tano, swala tano, swala tano, tabia njema, taubatan nasuh. Waman arada al-akhirah wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia hiyo akhira amali zake, sio kukaa tu kutamani tamani kwamba inshallah kwenye firdaus, firdaus al-a'la, la. Wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia amali zake, akajipinda katika ibada, akajipinda katika khairi, akashikamana na tauhid, akajiepusha na shirk, akashikamana na sunna, akajiepusha na bid'a, akashikamana na taa, akajiweka mbali na maasiya, akashikamana na khairi, akajiepusha na shari. Wasaa laha sa'yaha faulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah anasema hao ndio wale ambao amali zao ni zenye kushukuriwa na kutakabaliwa na kulipwa thawabu. Kisha Allah akasema kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika. Tazama, kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura. Wote tunawapa, huyu wa dunia tutampa, lakini tutampa nini? Tutampa tukitakacho. Tutampa nani? Tutampa tumtakaye. Na huyu anataka akhera pia tutampa dunia, hata kama haitaki dunia tutampa dunia. Wote tunawapa katika vipawa vya Mola wako.
Wama kana ata'u rabbika mahdhura, na havikuwa vipawa vya Mola wako vyenye kunyimwa. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Alafu tazama tena jinsi ambavyo tumewafadhilisha baadhi kuwafadhilisha juu ya baadhi nyingine. Hawa tukawafadhilisha juu ya hawa katika hivyo vipawa. Huyu tukampa kingi, huyu tukampunguza, huyu tukamnyima, huyu tukamfanya kadha, yule tulimvisha kisha tukamvua. Wala al-akhiratu, na akhira kwa wale waliotaka akhira, akbaru darajatin wa akbaru tafdila, kuna madaraja makubwa watayapata wale waliotaka akhira, wale waliomtaka Allah, wale waliotaka pepo, wakawa wanapita kwenye njia zake. Anataka pepo apita katika njia za pepo, kama vile ambavyo kwamba manahodha baharini na vyombo vyao majahazi yao hupita katika njia zake. Ndio maana anasema tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Wataka ufaulu, alafu hupiti kwenye njia za ufaulu. Elewa kwamba jahazi halitembei nchi kavu, jahazi lina njia zake kwenye maji, bahari, mto, ziwa, mitumbwi hupita huko, vidao hupita huko. Kwa hiyo kadhalika wataka akhira, wataka akhira, akhira ina njia zake. Famshu fi manakibiha, riziki zina njia zake, hawajiendeendei tu wenye kutafuta riziki. La, famshu fi manakibiha, tembeeni katika njia zake za ardhi. Wakulu min rizqihi, mwende mkale kwenye riziki zake. Wataka samaki alafu kwenda bara, wataka nazi alafu kwenda baharini, haiwezekani. Kwa hiyo kila kitu kina njia zake na taratibu wake. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnatoa kipaumbele kikubwa kwa maisha haya ya kilimwengu, mnayafadhilisha sana haya kuliko mnavyofadhilisha akhira ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kuchukua watoto wenu mkashindwa kuwasomesha dini, mkawa mnawaelekeza mahala wa kwenda kusoma dunia yao na sekula zao, kiasi kwamba kule kumjua Mola wao pia ikawa ni shida, wamfahamu. Au wakaenda huko wakarudi wakabadilika tabia. Kama mwanzo walikuwa ni watu wa sala, hawakuwa tena ni watu wa sala baada ya kurudi huko. Nini? Mwanadamu ni mtoto wa bia, al-insanu ibnu al-bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Wangapi wanakwenda mahala kama huko wanarudi wameharibikiwa? Lakini yapi ile kupelekeeni mkafanya haya mpaka wakaharibika hawa? Ni kule kwamba nyinyi mlikuwa mkipenda sana mambo ya kidunia. Wal akhiratu khairun wa abqa. Watoto wengi ukiangalia hata hawa waliotoka hapa kwetu hawako vijana ambao kama wamesomeshwa hapa Markazi Tauhid, wakasomeshwa darasa la kwanza mpaka la saba, wakasomeshwa Qur'ani, wakasomeshwa hadithi za Mtume sallam. Kutoka hapo wakaenda huko waliposoma O level zao, wakarudi A level zao. Wengine wananywa mapanki, si wako wananywa mapanki, wametoka hapa hawajui panki, wamerudi wananywa mapanki. Wametoka hapa hawajui kuvaa isbali, wamerudi wanaburuza maisbali. Wametoka hapa wanasali msikitini jamaa, wamerudi msikiti kwa wao imekuwa mithili ya chongo za wako zao wanapotazama msikiti. Nini wameharibikia kule? Kwani kikubwa mno kipi chenye kutakiwa mpaka ukaharibika hawa ambao walikuwa wakiandaliwa kwenye malezi ya kina Abubakar na Umar? Tuthiruna alhayata ad-dunya, kwamba sisi bwana watoto wetu sasa hivi tunataka watoto wenye kupiga miguu miwili. He wallah, wapatikane wenye kupiga miguu miwili, jambo jema. Wako wapi wa kupiga miguu miwili? Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhira ni bora zaidi na ndiyo yenye kubakia. Haya maneno ya Allah tabaraka wa taala, ameizungumza dunia akaizungumza akhira, akasema akhira ni bora zaidi. Kumpata mtoto ambaye hata ukifa akumbuka kwamba kuna baba yangu, mimi nina haki ya wajibu baba yangu kumwombea dua. Hatua kubwa sana. Asikupe chochote, lakini akuombee dua, akuombee maghfira. Wallahi alazim, huyu ni bora kuliko yule ambaye kwamba atapata hayo uliyokuwa ukimtengenezea ayapate, ameyapata sasa. Kwani wangapi wanakunywa pombe? Kuna vijana wa kutoka humu mjini wanakunywa pombe sasa, wako makazini wanakunywa pombe. Huyu mlevi atakukumbuka wewe uko kaburini kwako. Anakaa kwenye kiti cha kuzunguka. Naam, umemtengenezea mazingira aje akae kwenye kiti cha kuzunguka, atashughulishwa na hicho ambacho kwamba kimemweka hapo. Wallahi alazim, nadra nadra kwamba watakuwa wana uwezo wa kuhudhuria swala ya jamaa katika vipindi vyake. Uongo. Kwa kazi gani atakapokuwa anaifanya huko aliko, alafu eti akawa anawahi swala ya jamaa ya dhuhuri msikitini, na sio muda wake wa kutoka kazini. Ikiwa baadhi ya Waislamu wanalalamika masala ya wao kuruhusiwa kutoka makazini kuhudhuria swala ya Ijumaa tu kwa wiki mara moja, vipi jamaa ya dhuhuri ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu? Itokea kwamba wewe ni msafiri au ni mgonjwa, lakini si msafiri si mgonjwa, uko kazini kwako, ni wajibu kuhudhuria jamaa.
Na usipohudhuria swala ya jamaa, hata ukiswali naam itakubaliwa, lakini utakwenda kuadhibiwa kwa kuiacha jamaa, sababu jamaa ni faradhi kwa kila Muislamu. Huko ndipo walipokwenda wako ambao kwamba wakitoka saa 8 wanajihazahaza, basi angalau wakapata hizo raka 4. Saa 8 yaswaliwa dhuhuri. Huyu ni yule ambaye kwamba kidogo amebakiwa na sehemu ya imani yake, lakini wengi wao hawaswali. Huyu na yule ambaye kwamba atakuwa anakumbuka baba yangu, akusali akuombee dua kila katika sala yake. Sisi tuombee wazazi wetu kila tunaposali, Allahumma ighfir li wa liwalidayya, Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa liman tawalada warhamhuma kama rabbayani saghira waghfir allahumma li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Kwa hiyo yupi bora? Huyo ambaye kwamba kama atakukumbuka na vijipesa vyake atachukua madrasa yake na walimu wake kwa mara moja kwa mwaka mfungo tatu akakutilia bukhuri, jambo likaisha hapo. Ndio huyu ndio umemwandaa aje kuombea dua, huyu ndio huyu. Wanasema ulama, wako watoto ambao lau baba zao wanafufuka, baba zao waliokuwa wamewalea katika malezi wakajitahidi, alafu safari haikukamilika, mzazi akafariki, alimwacha katika angalau lau kama anafufuka yule mzazi, Allah anamfufua, afu anamwambia mtoto wako yule, mtoto wako yule, mtoto wako yule pale. Wanasema atafariki tena huznan wa kamada, kwa huzuni. Ha, ndio wewe baba, baba ndio wewe, mama ndio wewe mwanangu. Anakufa tena, anakufa tena. Kwa hiyo si haramu kuwasomesha watoto shule, si haramu, si haramu, na hakuna anayesema haramu, bali wanachokisema hawa wanaoipigania hii akhera ambayo Mola mwenyewe anaisema aya 17 katika suratul A'la, wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ni bora zaidi, wa abqa, na ndiyo inayobakia. Wanasema basi hawa watoto wetu tuwasomeshe sana dini, msiwatoe huko, lakini pia tujibidiishe kuwasomesha sana dini, dini iwe juu. Likisema hili mathalan, wewe Muislamu wahasirika nini? Kwamba asome dunia yake, kwa kuwa yeye yumo duniani na anaishi humo na atakuwa ifahamu dunia yake, sawa, lakini dini ya Allah asome zaidi. Wewe ukiambiwa hivyo labda wahasirika nini? Waumia nini? Au ukiambiwa sawa, hatuna muda tena wa kusoma sana akhera, basi hiyo dini tuisomeshe sawa sawa na dunia, tuijalie kwamba hii na hii yafanana. Hilo pia haliwezekani. Sisi tunaamini Waislamu kwamba akhira khairun wa abqa, kwa itikadi yetu. Limeshirikana kulijalia lile ambalo khairun wa abqa kwamba liko juu zaidi ya hili, basi kwamba liwe sawa na hili, tukubaliana tena kwamba pia haliwezekani. Angalieni watoto wetu wanapotoka wakishamaliza darasa la 7, kinachofuata ni maandalizi pre-form 1, kitu gani kitu gani, ghasia ghasia, tusheni tusheni kadha. Hawatakuwa watu wa swala wala hawatakuwa watu wa tena kurudia kile walichokisoma katika juzuu amma. Ndio bye bye, ishatoka hiyo, shatoka hiyo. Kwa hiyo atakuja kuwa anazungumzia story tu kwamba mimi madrasa niliishilia lam yakun alladhina kafaru, haitapanda tena hiyo mpaka hapa, kwa kuwa hatapata tena wakati. Wanashughulishwa wakiwa katika O level, wanashughulishwa wakiwa katika A level, wakishaingia chuo basi tena. Kwa hiyo twayapokeaje haya tunaambiwa na Allah? Nyinyi mnatoa kipaumbele kikubwa katika maisha yenu ya dunia. Angalia ada za wanafunzi. Mwalimu wa madrasa aweke ada kwamba kwa mwezi kila mtoto aleta shilingi 1000. Wallahi haileti, na wengi wao. Lakini huyu huyu ambaye mama yake anakuja juu kwenye 1000 ya madrasa kwa mwezi ndiye anayetoa milioni 4, milioni 5, St. Mary, St. Christina, St. Joseph, St. kadha, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5 mpaka milioni 7. Na wala halalamiki. Na atafanya apeleke mapema kabisa, asionekane mzazi Mswahili analeta Uswahili kwenye kazi. La, atajitahi on time, ameshatoa pesa ya watu. Sasa wewe kweli wajali akhira yako?
Akhira waifanya haya kweli? Ndipo pale mtoto umemsomesha, ameshaingia kazini, siku ya pili kafariki. Banu wa ma sakanu, wamejenga hawakukaa. Saru wa ma rajau, wamekwenda hawakurudi. Banu wa ma sakanu, saru wa ma rajau. Akalu wa ma shabi'u, wamekula hawakushiba. Inna hadha la fi as-suhufi al-ula, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha la fi as-suhufi al-ula, yani hakika haya yaliyotajwa, hakika haya yaliyotajwa, inna hadha, hakika haya yaliyotajwa. Yapi hayo? Wanasema ulama, min kauni al-insan, kuwa mwanadamu yuathiru al-hayata ad-dunya ala al-akhirah, anayapa kipaumbele mno maisha ya dunia dhidi ya maisha ya akhira, na anaisahau akhira. Haya la fi suhufi al-ula, yapo katika vitabu vya mwanzo vya waliotangulia. Na wakasema wengine katika fasiri, inna hadha la fi suhufi al-ula, ay inma ukhbirtum bihi, hakika yale mnayopewa habari, fi hadhihi sura, katika sura hii, suratul A'la, huwa mimma thabata bima'nahu, huwa mimma thabata ma'nahu fi as-suhuf allati unzilat qabla al-Quran. Hakika haya mnayopashwa habari katika sura hii ni katika yale yaliyothibiti maana zake katika vitabu vilivyotangulia kabla ya hii Quran. Suhuf Ibrahim wa Musa, haya ndiyo yaliyokuja katika vitabu vya Ibrahim na vitabu vya Musa. Suhuf Ibrahim wa Musa, وهي صحف جاء بها إبراهيم وموسى عليهما السلام، فيها من المواعظ وفيها من المواعظ ما تلين به القلوب. Na ndani yake kwenye sahifa za Ibrahim, ndani yake kwenye sahifa za Musa kuna mawaidh ma talinu bihi alqulub, ambayo hulainisha nyoyo na hutengeneza hali. Kana kwamba Allah anasema basi na nyinyi zitengenezeke hali zenu, zilainike nyoyo zenu, kwa kuwa haya ndiyo yaliyokuwemo kwenye sahifa za Musa, sahifa za Ibrahim, ambazo ziliwalainisha wenzi wenu mioyo yao na zikawatengeneza hali zao. Kadhalika na nyinyi nanyi watu wa Muhammad mnaosomewa maneno haya zilainike. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhuf al-ula, hakika haya yametajwa katika sahifa na vitabu vya mwanzo vilivyotangulia. Yapi hayo? Ya kwamba nyinyi mnayapa maisha ya dunia kipaumbele kikubwa na mnaisahau akhira, na akhira khairun wa abqa. Suhuf Ibrahim wa Musa, walhamdulillah rabbil alamin.